Wamuache mahakamani, wamuondoe mahakamani. Ni mtumishi wa Bwana.
Eh,
Ni mtumishi wa Bwana anayenena yaliyo kweli sahihi.
eh,
Tuko makanisani, mimi nasali Assemblies, lakini yule mtumishi wamwache. Nilikuwa naongea naye leo anasema, dada, nashukuru sana kwa kukaa malango ya Mbarikiwa.
eh, eh,
Mungu akubariki sana.
eh, eh,
Kwa hiyo Mbarikiwa wamwache mahakamani.
eh.
Wamwache. Mimi naitwa Neema Julius. Wamwache.
Niko natembelea bustani hapa ya watumishi wa Mungu hapa na dada Sifa. Kuna akina dada Sifa hapa. Sasa napita wapi hapa? Mtumishi Amos. Napita? Niko na mtumishi wangu Amos pale, anaitwa Bishop Amos.
Askofu wa Koskazi.
Askofu, si askofu jina, askofu wa kazi. Kwa sababu saa hizi ukishasomea chuo tu tayari umeshakuwa askofu. Yaani ukishasoma theolojia tayari unajua umeshaelimika. Na huku mzinzi, muongo, fisadi.
Askofu Dr. Amos.
Lakini yupo askofu hapa, yeye mambo yake ni ya kazi. Ni mtu ambaye hawezi kupumzika hata kidogo. Kapokea watu wengi sana, kawakarimu watu wengi sana. Alikuja, alikuwa ni kichaa. Alikuja kwa mchungaji Mbarikiwa akiwa kichaa kabisa. Sema picha yake nimepoteza, na picha yake moja alikuwa analia. Kwa alikuja ni kichaa kabisa, lakini kwa msaada wa Mungu tu. Na nilikuwa namuuliza maswali akiwa kwenye hali ile ile ya kichaa. Alikuwa anapenda sana kukaa karibu na mimi, ila watu wengine alikuwa wanamuogopa sana. Kwa sababu alikuwa akisogea huku wengi wanakimbia, akienda huku wengi wanakimbia. Lakini mimi nilikuwa naweza kukaa karibu naye. Na asante Mungu sasa kabadilika, kapona. Ni miaka mingapi toka umepona?
Ni saizi miaka 3.
Miaka mitatu. Toka apone ule ugonjwa wa ukichaa ni miaka 3. Sasa mimi naangalia kwa nini Mbarikiwa asumbuliwe kibali, mtu ambaye anasaidia jamii. Mama yake leo hii anajisikiaje kumuona kijana wake mzima kabisa amepona, anajishughulisha na kazi za kila namna. Ni mtu ambaye anaendesha mipango mizito mizuri kabisa ambayo anaweza kalisha hata familia 2000. Yaani ni mzee anayetuongoza sisi hapa kwenye makongamano mbalimbali. Basi ukiwa na kahela unamwambia Bishop nishikie, kulingana na kwamba ametoka wapi na leo hii yuko wapi. Unaona la kusema mtumishi? Unaona la kusema? Kwa sababu ni mtu sio mwongeaji sana kama sisi wengine.
Yeye ni mtendaji sana.
Yeye ni kwenye utendaji huko ndo sana, ila sio mwongeaji. Wewe unao la kusema lolote? Mchungaji wako anasumbuliwa, tuseme, yani labda tuseme hilo tu, mchungaji wako anasumbuliwa mahakamani, wewe unalionaje?
Lakini mimi kwa kweli ninachopenda nizungumze kwa wakati huu kwamba ingekuwa vyema sana serikali, viongozi kwa ujumla, kwamba mtu anayetenda wema ni afadhali wampushi, waongeze kitu kingine, kwamba tuseme yani kiundani kwamba aongezewe yani nguvu ambaye awasaidie waovu wengine.
Ndio.
Au mimi kuja wakati nikichaa, laiti asingekuwa angenipokea mimi, laiti leo ningeshakuwa nimekufa, isingekuwepo kwa hali kama hii. Lakini kikubwa kwamba serikali ingeangalia upande wa pili kwamba awaangalie sana kwamba wanaowasaidia, sio kwamba anatufundisha kwamba tuwe wezi, tuwe magaidi.
Tuwe magaidi,
Hafundishi kitu kibaya, kwa sababu ni kitu chema. Mwanajamii popote pale anapotakiwa kuwepo ni ili awe mwema zaidi. Alicholenga sana ni kuwe sisi tuwe wema. Mimi hicho ndicho ninacholenga sana. Nashukuru Mungu sana.
Sio mtu mwongeaji, ila ni mtu mtekelezaji, mtendaji wa mambo.
Sana.
Amen, amen.
Niko nazidi kutembea huku shambani kwa watumishi wa Mungu. Watumishi, mnapanda nini huko?
Napanda maharage.
Mnapanda maharage?
Ndio.
Mama Jeko, ulipo? Sasa si hatuji shambani, si msogee tuwasalimie. Msogee tuwasalimie kidogo.
Maana tutaacha makato humo.
Humo tukija tutawasumbua mashamba yenu haya. Yataharibika. Sogea tu.
Unachanganya wasikilizaji, unaambia makato anaelewa makato nini?
Mtumishi anaitwa Dada Sifa, nafikiri wengi mnamfahamu. Sifa wa Yesu. Basi ni mtu ambaye mchakarikaji.
Nabii wa ishara anamfahamu vizuri na Mwakalamu.
Wanamfahamu eh?
Ah, lazima nipate.
Basi ni mtu ambaye anajishughulisha na habari za shughuli za hapa na pale.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, ulikuwa unaumwa kansa ya maziwa, ulikuwa unanuka sana, na tulikupokea hapa ukiwa umezeeka sana.
Jamani. Sana. Sana sana nilichoka.
Si mngesogea watumishi au nawachelewesha kupanda maharage?
Ah, tusogee huku. Asi tuongee tu
Mnisamee bure tu,
Eh, kwa kweli.
tuongee tu kidogo.
nisamee bure kwa sababu wavivu tunapenda kuongea sana, tupendi kutekeleza. Ni mtu ambaye alikuwa anaumwa kansa ya maziwa.
Yangekatwa.
Wewe kwa wanavyomsumbua mchungaji Mbarikiwa mahakamani unajisikiaje?
Kwa kweli moyo unauma na wanakuwa najua wanakuwa wanatafuta namna nyingi za kumkwamisha ili asiendelee kuwasaidia watu, lakini tupo watu ambao tumeshasaidika. Tunaamini hata kama ni kweli moyo unauma, pamoja na yote yanayoendelea, unajiuliza ufanye nini, lakini kinabaki ni kwamba mtoto wa simba naye ni simba.
Ndio.
Kwa hiyo anavyokuwa anafanyia babangu, najua na mimi nitafanyiwa, au akishaondolewa yeye, au baada ya kuona amemtuliza yeye, kwa sababu wanavyotaka wao, najua wanaweza akamuondoa kwa namna moja ama nyingine, lakini ninachokijua ni yale ambayo amenisaidia, yale ambayo ameweka kwenye moyo wangu, hayawezi kuondolewa. Yaani ni kalamu ya chuma imeandikwa kabisa, haiwezi.
Wewe ulikuja na tamaa.
Nilikuwa naumwa maziwa, maziwa yameoza,
Kwanza yeah,
Nilikuwa nasema Chimbala,
lakini tamaa
iko juu sana.
Chimbala mashindeni.
ilikuwa pale pale.
Na pia mchungaji akakupokea ukawa unaishi ndani.
Ndio, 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 ndio.
Je, uliona dalili zozote za kukutaka?
Hapana, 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 hapana. Kwa kweli katika
Au unamsaidia?
kitu ambacho kwamba namtetea, hapana, hapana, hapana.
Yeye ndo alimtegaga.
Katika kitu ambacho namshukuru Mungu ni vile ambavyo yani ni ule moyo wa kuwasaidia watu ambao walikuwa mbali sana. Na hicho kimenipa kutafakari sana, hata ninavyoona muda mwingine ninavyoona kuna watu wanaweza kuwa anakuja ni vijana, anakuja umsaidie kweli amsogelee Mungu, lakini anakuja na mawili, umsaidie amsogelee Mungu, lakini wakati ule kutazamia kwamba itakuwa kanasema tu mtandaoni kwamba akataji kuolewa, ila nikaingia vizuri, naweza nikakaoa tu vizuri.
Nitakaoa. Yeah.
Basi kinachonipa kusema basi Mungu nisaidie sana, mimi mtu naweza kumsaidia ni vile ambavyo na mimi ufahamu wangu ulichafuka, mawazo mabaya, hisia chafu, nawaza tu zinaa, nawaza tu zinaa, lakini nikabebwa nikasaidika mpaka nikaweza kuwa hivi.
Ukabebwa.
Natangaza kwamba mimi nimeolewa na Yesu. Sio kwamba nizaliwa hivi mwili umetulia, ila ni ibada.
Na mimi ningekuwa nawaangalia jicho baya. Nimekaa ndani na baba ningekuwa nawakatia jicho hadi nasema yani hawa watu.
Yaani hata kama sio kukaa na baba, mara zote mama wachungaji na mabinti.
Tungekuwa kwanza tungeondoka. Inakuwaga ngumu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Mama Jeko anatoka umbali wa kilomita karibia 80 hivi
Kapunga.
Ndio, ndio.
tuseme, kwa sababu Chimala 70 kwenda kule labda 75 au 80 hivi.
Mama Jeko
Ulifikaje fikaje hapa Majeko? Hapa. Ongea kwa sauti wakusikie.
Hapa nilifika kwa mtumishi Tuyowe. Nilikutana naye pale Chimala, bibi
Bibi yule mwenye miaka 70 zaidi ya 70 anafanya kazi.
anayepika chakula
yule bibi nikakutana naye pale Chimala. Mimi nimechoka, nina mafaili ya kwenda sijui daa, wamesema uende daa ukatibiwe kutoka Meta pale Mbeya.
Muhimbili.
Nikasema mama, mimi nimekata tamaa, kuna nini mama Jeko? Nikasema wanasema niende kutibiwa Mbeya, nina kansa.
Ah.
Umeumwa kwa muda gani? Nikasema kwa miezi 3 tu. Akasema hii sio kansa ya kawaida, twende kwa mtumishi huyu.
Mm.
Nikasema naomba namba Biblia niwekee mkono.
Ah.
Moyo wangu ndani ukakiri, ukasema uko mikononi mwa Bwana, ondoa giza moyoni
Mm. Mm.
Ndio.
mwako. Nikasema Mungu nihurumie, Mungu nisamee, niko kwa mtumishi mkononi, niondolee giza.
Eh.
Punde si punde nikakuta ile giza imeondoka, mwili wangu na amani, na mmepokea uponyaji.
Aha. Eh. Eh.
Namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa.
Ni muda gani sasa mpaka sasa toka upone?
Toka mwaka juzi ilikuwa 2020.
Kumbe umeshakaa miaka 2 hapa.
Huu wa pili huu.
Ah, hongera sana.
Maana mwaka jana mmemaliza hapa.
Ah, hongera sana Majeko.
Ilikuwa mwezi wa 12 nimefika hapa tarehe 24. Amina, namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Eh.
Namshukuru sana kwa mtumishi Mbarikiwa.
Mm.
Namshukuru sana. Basi ningekuwa binti na nguvu zote, ningesema watangulie kunitoa mimi.
Eh. Aha.
Make hayuko kutunyoshea mikono, hayuko kutupa maji, hayuko kutupa mafuta ya upako.
Mm. Mm. Wala kuwatoza sadaka.
Ayeyeyeye, haipo.
Mm. Mm.
Tunafika tu Bwana, Bwana, Jehova, Jehova, nisaidie, Jehova, nisaidie.
Samehe.
Kweli nikisikia maumivu nakuta mwili wangu na amani.
Eh.
Amen.
Nakuta mwili wangu na amani.
Walivyomshtaki mahakamani wewe unasemaje? Wanavyomsumbua.
Naomba tu Mungu aingilie kati, wamuone kuwa huyu ni mtukufu wa Bwana, huyu ni mfarume wa Bwana.
Mm. Mm.
Wamuogope, wamwache, wamhurumie bure, wamwache Mwakipesile Mbarikiwa, Wamwache.
Mm.
Mimi nikipiga simu kwa ndugu zangu waliosali naye kutoka nyuma, kuna mdogo wangu yupo Mbalizi, atie dada hawajui kusema Mwakipesile ni mtu wa Bwana.
Ehe. Mm. Atie dada, alisema dada.
Yupo dada mdogo wangu akasema, dada Mbarikiwa ni mtumishi wa Bwana, wanaomsumbua wamwache. Mdogo wangu mimi wakunifuata yupo Mbalizi.
Ah.
Ati nashukuru sana kwa kuingia katika mlango wa Mbarikiwa hapo.
Ndio.
Yupo mdogo wangu wa mwisho kwa mama, yupo da.
Eh.
Naongea naye leo jana, ni leo.
Eh.
Atie mama, atie dada, Mbarikiwa.
Alisema dada. Ehe.
Hao ni wadogo zangu wananiita dada.
Eh.
Atie huyo mtumishi yuko haki. Huyo mtumishi wamwache. Wamwache mahakamani, wamuondoe mahakamani, ni mtumishi wa Bwana.
Eh.
Ni mtumishi wa Bwana anayenena yaliyo kweli sahihi.
Eh.
Tuko makanisani, mimi nasali Assemblies, lakini yule mtumishi wamwache. Nilikuwa naongea naye leo anasema dada, nashukuru sana kwa kukaa malango ya Mbarikiwa.
Eh. Eh.
Mungu akubariki sana.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Mbarikiwa wamwache mahakamani.
Eh.
Wamwache. Mimi naitwa Neema Julius. Wamwache. Wasinione nilikuwa na malaria haya. Nilinenepa mwaka jana. Hukuniona mama?
Nilikuona.
Uliniona?
Eh.
Wamwache ni malaria amenitinga, lakini wamwache nilipona. Na tupicha tule nimepiga tupo.
Eh.
Eh.
Kansa kwa heri Yesu.
Eh.
Ingekuwa kuleje?
Kwa kweli Mungu anatubebea mizigo.
Heri mtumishi, naomba niombe.
Ukiangalia mtu
Shika panapokuma.
Eh.
Mwakipesi amewahi nishika.
ah
Hapana.
Mwakipesi amewahi nipa maji.
ah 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 ah.
Amewahi nipa mafuta ya upako. Hey, Mungu amhurumie, Mungu amtetee, atembee na mkono wa Bwana.
Mm.
Amen. Mama Jeko anawaza alivyokuwa anatoka damu na umri huo. Eh,
Basi sisi tunashukuru sana watumishi wa
Amina,
amshukuru tu Mungu
Mungu.
amina, watumishi wa Bwana kwa kututembelea mahali hapa.
Eh.
kwa kweli
Sisi tunashukuru sana, Mungu awabariki.
sana sana.
Pia watangulie.
Eh.
Amina baba.
Karibuni.
Asante sana Mama Jeko.
Amen.
Amina, amina.
Basi kazi njema na mtusamee kwa
Amina.
Hamna.
kuwachelewesha na kazi yenu.
Amina.